Nimeona Kasongo ambaye sasa watu wanamuita Kaongo amefanya jambo la ajabu sana. Tangu nizaliwe sijaiona tukio kama hili. Nimeona Kasongo ametoa free chakula ya free ambao wanajeshi wanapatanga, ametoa. Sasa wanajeshi wanakula mfuko yao. Ile pombe yenye wanajeshi wanakunywanga huko ndani kwa kambi ambayo inakuanga free, ametoa. Freedom ya wanajeshi, freedom. Unajua kuna freedom ya wanajeshi. Wanajeshi ni watu wenye wanatulinda, lazima wakuwe na freedom yao, na freedom yao lazima ikue ya hali ya juu sana. Mimi nimezaliwa enzi za Moi. Sisemi mimi ni mtu mkubwa sana, lakini nimezaliwa enzi za Moi. Moi ametoka katika uongozi kama mimi niweza kuwa mtu mkubwa, lakini tangu nizaliwe sijaisikia mtu president yeyote ameguza hapo kwa wanajeshi. Mimi nimeona Moi, Daniel Toroitich arap Moi akiwa president hakuguza. Nimeona Mwai Kibaki akiwa president hakuguza. Hakuguza mambo na jeshi, wanajeshi hakuguza. Uhuru Kenyatta akakuja akakuwa president, hajaguza mambo ya jeshi. Ruto ambaye ni Kasongo amekaa tu 2 years na ndio yeye ameshaguza, ameshaharibu kila kitu. Wanajeshi hakuna kitu ya free. Okay, mi advice naweza pea Ruto ni moja. Umeguza pabaya. Umeguza pabaya. Na mimi kama Janeko 254, mimi siwezi sema umefanya kitu mbaya ama umefanya kitu mzuri. Mimi sio mtu wa kukupea advice. Mtu wa kukupea advice ni Farouk Mohamed na Farouk Kibet ndiye anakupea advice. Na kama yeye ndiye alikuambia uende utoe hizo vitu za wanajeshi ambao wanajeshi wanapatanga for free, I think amekuadvise, lakini hajakuadvise kama president wa Kenya. Amekuadvise tu kama rafiki yake mwingine mahali, ama amekuadvise tu kama tu mtu tu wa kawaida tu. Unajua jeshi ni kitu ya maana sana katika hii country yetu ya Kenya. Na ili mtu aende afike hadi aseme uende utolee majeshi vitu wanapatanga for free, huyo ni mtu mwenye anataka kukumaliza. Na huyo ni mtu mwenye hauwezi sema ni advisor wako. Na kama huyo ndio mtu mwenye umebelieve kwake, unachukuanga advice zake. Na mimi leo kama Janeko 254 nimegundua ya kwamba tuko na president mzuri, lakini president wetu ana advisor. Hiyo ndio solution, hiyo ndio mimi, hiyo ndio nini solution nimekuja nayo leo. Ni kama tuko na president mzuri. Hiyo kile narudisha nyuma, hadi nijiulize swali moja. Ama huyu Kasongo ni mtu tu mwenye anatumia akili mzuri, lakini watu wenye wamemsurround ndio wanam advice vibaya. Ama huyu Kasongo ni mtu tu mwenye anachukuanga tu advice za watu, ndio maana sisi tunaona yeye ni mbaya. Lakini hata nikwambie, umeguza the bad part of Kenya na umeweka life yako katika hali mbaya sana na umerisk hadi kazi yako. Mimi nataka kukuambia kitu imefanyika Burkina Faso juzi juzi tu, hata haijakaa sana. Kwani wewe Ruto una TV kwako ama kuna TV State House yenye unaweza watch? Unaonanga news wewe? Mtu anaweza kuja aje akuambia tu uende utolee vitu za free zenye wanajeshi wanapatanga, alafu wewe pia na akili unaenda unatoa. Unafikiria nini? Juzi juzi ndio tumeona hapa Burkina Faso wanajeshi walipindua government. Na hii kitu ilianza tu na hii vile tu umeanza tu hivi. So I don't know, sijui kama umechoka na hii kazi yenye watu walikupea, hii kazi yenye watu wa Mount Kenya walikupea hii, umechoka nayo. Juu naona we ni kama sasa unaenda kutolewa kwa hiyo kitu. Na sio sisi tunaenda kukutoa. Unajua the moment umeguza wanajeshi, sisi tutakuwa tumejitoa. Sisi sasa tutajitoa. Juu si umezoea kutuua, umezoea kutuabduct, tukiongea kidogo hivi unakujanga unatushika, unatuficha ama nini, unatufinya makende, lakini this time round umeguza pazuri. Sisi tutasonga tu nyuma, Alafu wanajeshi wamenyane na wewe wenye inafaa. Hauwezi enda unanyima wanajeshi freedom yao, na wanajeshi ndio watu wenye wanalinda hii country, na hata wewe usalama yako imerely kwa hao watu wenye sahii umeenda ukanyima nini freedom yao. How comes unaweza enda kutoa freedom kwa watu wenye wana defend country yako? Hata saa hii wenye tunaongea, watu wenye wanaweza kusaidia, hata kama majenzi ama kama wananchi wamekuvamia, watu wenye wanaweza kukusaidia ni hao wanajeshi. Nakumbuka one day hapo nyuma wananchi walichoka na nini uongozi wako, wakavamia state nini, wakavamia parliament. Wenye ulituma huko ni wanajeshi. Na kwa sababu wanajeshi ni watu wenye wamesoma, si kama hao mapolisi wa hao chokora mapolisi umeweka huku. Wanajeshi ni watu wenye wamesoma. Wanajeshi ni watu wenye wamesoma, ni watu wenye wana understand the law. Wao walikuja wakaongea na wananchi vizuri, wananchi wakaelewana na vita iliisha. Lakini sasa kama watu kama hao wenye walikusaidia, juu hata ulikuwa umekonda, ulikuwa unakufa. Hao watu ulitoa, walikuja wakaongea na wananchi, wakasikilizana na wananchi, na wananchi wakaelewana nao vizuri, na wananchi wakatulia. Na hapo walikusaidia juu kazi yako ilikuwa imeenda. How comes hao watu tena unakuja unaruka unaenda kuwatolea vitu wanafaa kupata for free? Kumaanisha hao hata wanajeshi kuna tax yenye unataka uanze kutoa. Mimi I'm very sure in the coming days wanajeshi wanaenda kuanza kulipa Hustler Fund. Nini sio Hustler Fund? Nini? Hizi affordable housing ambao sijui wataishi hapo lini, juu wanaishingi kwa makambi. Wataanza kutoa pesa hiyo nini affordable housing. Wataanza kujikatia wenyewe SHA. Hii SHA yenye mmeleta hapa yenye ifanyi kazi. So mimi nataka kuambia wewe Ruto, kama maadvisors wako ndio wabaya, tafuta maadvisors wengine. Juu mimi tangu nizaliwe kwa ma presidents wote, mimi hakuna mwenye nimewahi laumu kama wewe. Na sijaiona president mwenye anadharauliwa kama wewe. Sijaiona president mwenye anawekewa lawama kama wewe. Na mimi na mafikiria zangu, mi nafikiria ni huyu advisor wako ni anakupea advices mbaya. Ndio maana sisi wananchi tunaona we ni mbaya. Juu hata wakati ulikuwa unafanya campaign ulikuwa tu mtu mzuri. Ulikuwa unasema tu wenye utafanyia Wakenya kazi, hadi ulikuwa unatoboa hadi siri zingine za Uhuru yenye hatukuwa tunajua. Tulikuwa tunaona wewe ni mtu mzuri. Lakini tangu uingie hapo uchague Farouk Kibet kama advisor wako, kila kitu ilienda ikachange. Ukakuwa mtu mjinga, mtu mwizi, mtu mbaya kabisa, mtu muuaji. Kama huyu jamaa ndiye anakuadvise kuja uue watu, kuja abduct watu. Upandishe bei za vitu. Hadi sasa amekuadvise sasa uende utoe nini? Utoe msaada ambao inaenda kwa wanajeshi. Baba, wewe Kasongo, umekanyaga pabaya. Umekanyaga red wire. Umegusa red wire. Na hii naye haitaenda mbali. Wanajeshi si watu wa kutisha. Na wanajeshi si watu wa kutishia, si watu wa kununua uoga. Utaona tu hivi majuzi tu. Inakuja. Inakuja. Ile kitu imefanyika Burkina Faso naona ikikuja hapa Kenya. Soon inakuja hapa Kenya. Na usipojichunga, in the next 1 month utakuwa unarudi nyumbani. In the next 1 month utakuwa unarudi nyumbani. Hiyo ni advice yangu for free. Kama wewe, kama unanisikia, kama mwananchi wa kawaida, kama mwananchi wa chini hapa, kama unaweza sikia advice yangu, enda urudishe hizo msaada za wanajeshi. Ndio umalize hii term yako yenye kupea hii term yako moja, umalize uende. Lakini kama unataka kumaliza hii term yako moja yenye tulikupea hii term yako moja hii, kama unataka kufika 2027, wenye umetoa hizo msaada ya wanajeshi, wacha tu hivyo. Usi review ama usifanye chochote. Wachana tu nayo hivyo. Endelea. Weka hata walipe affordable housing, walipe hizo funds. Lakini in the next 1 month utakuwa unarudi Sugoi. Utakuwa unarudi Sugoi.
Tuliona vile uliingia tu hivi, kumbe ulikuwa na mpango wako. Uliingia tu hivi, Faruk akakwambia ukaua Ogolla. Ukajifanya nini nini nini. Ogolla alienda, lakini bado ile damu ya Ogolla itakufuata. Ile damu ya Ogolla itakufuata. Hata kama ulimuua, hiyo damu itakufuata. Na it must haunt you. Ile damu ya Ogolla lazima ikuhaunt. Hiyo nimekuambia for free. Kama uliua Ogolla ukiona umefanya kitu mzuri, hiyo damu ya Ogolla lazima ikuhaunt. Na penye umeguza saa hii, umeguza pabaya. Wanajeshi, unaguza wanajeshi, umeguza pabaya. Na this time round, sisi hatutakutoa hapo. Hatutakutoa. Sisi tutakuwa tunaangalia wenye unaenda. Wenye unaenda. Juu sasa penye imefika huwezi kaa hapo tena. Penye umeguza huwezi kaa hapo tena. Hata kama utakuwa umekaa hapo, utakuwa umekaa hapo na mateso, utakuwa umekaa hapo na lawama. Lakini mimi naona ukae hapo tena. So wewe hata hii time yako tulikuambia umalize hii time yako uende, naona umechoka na kuwa president ya Kenya. Umechoka. So wewe enda tu. Hataki kuendelea kukuchora, hataki kuendelea kukuweka kwa masanduku. Umeamua ujitenge. Na ukijitenga hiyo pia ni poa. Enda. Sisi hatukutaki. Hatutaki mtu kama wewe. Na mimi kama Janeko 254, ukienda mimi nitafurahi sana. Nitasema at least Kenya imepata freedom. The big freedom Kenya can get is when you resign from that office ama tukuimpeach. Hiyo ndio freedom kubwa Kenya inaweza pata for now. So wewe endelea kuguza wananchi, wanajeshi, endelea kuguza wanajeshi. Mimi hiyo ndio advice naweza kupea, endelea kuguza wanajeshi. Wewe unakuanga mwauru sana. Wewe unajonga kila kitu. Wewe hakuna mtu anaweza kutisha. Nilisikia ukisema sijui hakuna mtu anaweza kutisha. Umejipanga. Sawa, kama umejipanga endelea kuguza wanajeshi. Endelea kuguza wanajeshi. Kuna nchi mingi sana tumeona wanajeshi wakiguzwa, tunaonanga outcome. Lakini kama wewe una TV kwako, I think utaona outcome. This time round umeguza pabaya na unaenda Sugoi mapema mapema. Asanteni sana.